Kama ndugu yangu anayeitwa Askofu Gwajima. Mimi yule shemeji yangu, lakini mitazamo, sera, imani, itikadi tofauti. Mimi sifungamani na mtu kwa sababu eti shemeji yangu. Mimi waziri wa afya nimeapa kwa viapo vya amiri jeshi mkuu na majeshi yote, wewe ni mume wangu, ni shemeji yangu, ni mjomba wangu, ni dadangu, unaleta za kuleta, ninakuambia hiyo hapana, na nanyanyua sheria zikushughulikie. Habari ya kutuambia sisi zile chanjo zimewekwa vitu havieleweki, eti mule ndani vina sumaku. Sasa leteni hiyo sumaku mweke hapa, mimi chanja hapa, muje mweke, shilingi mweke, balbu mweke. Maana mimi nimetangaza milioni 2 kwa mtu ambaye atachanjwa afu balbu iwake. Nimekaa nazo nishakula 500,000 mpaka imebaki milioni 1.5. Lakini mtu amegeuza kanisa lake ndo kanisa mibara ya Wizara ya Afya. Yeye ndo msemaji mkuu wa sekta ya afya, anatetea Watanzania kuliko Mama Samia Suluhu aliye hapa kwa majeshi yote na sheria zote. Yeye ndo mtetezi wa Watanzania. Lakini Watanzania sijui mnasahau vipi haya mambo. Huyu si ndiye aliyeambiwa atamfufua Amina Chifupa? Yuko wapi sasa? Huyu si ndiye aliyewaambia yeye hataki ubunge cheo kidogo akauchukua? Lakini si huyu ndiye aliyekutwa na ule mrembo akasema mkono wa bauza? Lakini huyu si yeye yule aliyekuwa CCM akaenda Chadema, sasa hivi anasema yuko tayari kurudi au tena Chadema. Hoja zake za kisayansi zimeshajibiwa na wanasayansi wote, labda kama mfuatilii. Yuko yeye pamoja na wenzake. Sasa mimi kwa dhamana nilionayo kama waziri wa afya, nimechoka kuvurugiwa wizara. Ninaelekeza majeshi yote ya polisi na TAKUKURU waende wakatumie sheria zao, wamuite, awaeleze maana kwamba amesema pesa pesa pesa. Mimi Mheshimiwa Waziri wa Afya na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumepigwa pesa pesa pesa, chanjo ziingie. Sasa yeye anajua, alikuwa shahidi, alikuwa anatuchungulia, atutajie na aliyotupa na tulipokelea wapi na yeye alikuwa yuko wapi chini ya sheria ya TAKUKURU. Na leo nitasaini tamko langu, la sivyo tutaendelea kuchezeana sana hii nchi.
Maelekezo ya serikali huwa yanakwenda kwa mara nyingi kwa maandishi. Kwa hiyo tunasubiri maandishi ya kuonyesha kama kuna kosa gani, maanake unajua sisi tunashughulika na makosa ya jinai. Kwa hiyo nimeisikia kwenye vyombo, kwa hiyo nasubiri maelekezo kutoka kwake, alafu sasa tutaangalia kama ni makosa ya jinai, tutachukua hatua, na kama tutaona ni vinginevyo tutashauri njia nyingine itumike badala ya kutumia jeshi la polisi. Na tukiona matamshi yake ya Mheshimiwa Gwajima yanaelekea katika suala zima la kosa la jinai, tutachukua hatua. Lakini tukiona ni suala ambalo linahitaji kukaa na kulitafutia ufumbuzi mwingine zaidi ya kumshtaki mtu, basi tutashauri wachukua hatua hizo. Lakini kwa sasa nasubiri maelekezo kwa njia ya barua tuweze.